Fanyeje ili kupokea ratiba ya Mungu na kuifuta ratiba ya shetani? Jambo la kwanza, pambanua. Pambanua kile ambacho kimeratibishwa katika maisha yako. Pambanua, sema, e Bwana, nipe uwezo wa kupambanua. Nipe neema ya kupambanua. E Bwana, nipe uwezo wa kupambanua. Unaanzaje kupambanua? Jiulize maswali yaliyo muhimu katika maisha yako. Bwana, kwa nini maisha yangu yako hivi? Kwa nini? Bwana, nifunulie siri za maisha yangu mwenyewe, mafumbo yale ya mambo nisiyoyajua yanayohusu maisha yangu, nifunulie. Bwana, kuna yale ninayoyajua kwamba hata nikijaribu kuinuka kiroho kiasi gani huwa siwezi kuzidi hapa. Mungu, kuna nini? Huwezi kupambanua bila kuengage fahamu zako, tafakari za kichwa chako na maombi ya kujichunguza mbele za Mungu. Jiulize mbele za Mungu. Tafakari kwa kina maisha yako mwenyewe, huku ukiwa una hali ya kutokutosheka kwamba maisha yangu hayapasi kuishia kuwa hivi. Hayapasi kuishia kuwa hivi. Kwa nini mimi ambaye ningetakiwa niwe ndio wa kuwasaidia wengine, mimi ndio niwe wa kusaidiwa saidiwa? Bwana, hapana. Kwa nini? Kwa nini kila chema ninachokianza sifikii mwisho ulio mwema? Kwa nini? Kuna nini Bwana? Pambanua, jiulize. Na unapojiuliza kwa kina mbele za Mungu, Mungu atakuonyesha baadhi ya mambo. Mengine yanakuwa ni mambo yenye kutisha na kushangaza. Mambo mengine yanakuwa ni mambo ya kutisha na ya kushangaza. Kwa mfano, usiku wa kuamkia leo nilikuwa niko kwenye maombi na nakumbuka nilikuwa nikimwombea mtu kabla sijawa na utulivu, Mungu akanionyesha aina ya kiumbe anatoka kwenye maji kama mamba. Ni mamba lakini ni mkubwa mno kiasi kwamba huwezi kusema kama mamba, kwa sababu ni kama aina ya gari fulani, kama basi hivi, lakini ni mamba na ana tumbo jeupe linaning'inia. Na kabla sijatazama huyu mamba anatoka kwenye maji, ni marine spirit na ni nini, nimuulize Roho wa Mungu, hii ni nini? Ni kwa ajili ya huyu ambaye nilikuwa nikiomba kwa ajili yake, au ni kwa ajili ya nini huyu mamba anataka kufanya? Na ghafla anapotoka kabisa, nikaona sio mamba mwenye miguu. Pale ambako miguu ya mbele na ya nyuma kunakaa mamba, naona ana magurudumu kama magurudumu ya gari. Kwa hiyo anaenda kwa magurudumu, anaenda anarudi, anaenda anarudi. Nikasema, Mungu, hii naye ni kiumbe wa namna gani sasa? Ni kiumbe wa kipepo najua, lakini ni aina ya uadui wa namna gani? Na nifanye nini? Na saa ile nikaona aina ya the javelin, yale mafumo mkononi mwangu. Na mimi nikaona niko aina ya mtu fulani, jitu fulani kubwa refu kuliko hilo mamba lilivyo. Yaani nimeinuka juu, nimeshika hilo fumo, na fumo halina ncha moja ya mkuki, ncha yake imekaa kama bapa ya jembe namna hii. Nikalipiga lile mamba kati ya hilo tairi lake la mbele na shingo, ile shingo kuikata nusu namna hii. Na nilipolikata lile mamba nusu, yale maono yakawa yameishia pale. Na sikuwa nimeona kama kuna kilichoendelea. Nikasema okay, hapa kuna kitu, huyu adui amepigika.
Hicho kipigo kilichompata sidhani kama atakuwa yuko salama. Nikiwa nasikia kama nimechoka, nimeweka mtu anataka nipumzike, nikaanza kusikia kila aina ya uvuvio wa uwepo mwingine ambao si haunipi kutulia. Na saa ile nikaisikia hiyo sauti ya Roho wa Mungu ikinena, unao ufahamu wa kujua jinsi ambavyo marine huwa wanakuwa stubborn. Na saa ile hasira ya Roho Mtakatifu ikainuka ndani yangu kunena hukumu juu yao mpaka ile ushwari ulipokuja juu yangu. Sikia, kuna watu ambao Mungu ameshanena wataona hawaelewi, watasikia hawapokei, mioyo yao imewekewa uzito ili wasiweze kupokea wokovu, kupokea uponyaji, kupokea baraka ya Mungu. Watu hao usiwe wewe. Watu hao usiwe wewe. Weka mkono wako kuume kichwani pako, sema, E Bwana, napokea kupambanua katika jina la Yesu. Napokea kupambanua katika jina la Yesu.